Ngamia.
അതിന്റെ ഊരാ
ስራ ይዣለሁ። ቀስቅሰው። Nataka nikwambie kitu kimoja, niko Dubai na huu ndio muda wa kupanda ngamia na enjoy. Kitu pekee nataka nikwambie, Magic Builders International, wasambazaji wa White Skim Wall Putty, ndo wanayafanya haya yote hapa Dubai. So tuna enjoy, tuna enjoy, tuna enjoy ndani ya Dubai. I'm so happy. Nafanya kila kitu Dubai, hakuna kitu nitaacha. Thank you Wasafi Bet, thank you Alban Mega Store wako City Mall, lakini wa mabingwa kabisa Magic Builders International, wao wamewekeza hela nyingi sana kwenye hili. So I'm so happy. Yes. Niko Dubai. Niko Dubai. Nice one. White Skim Wall Putty kutoka Magic Builders International. Tafanya kila kitu hapa Dubai, hakuna tutakachokiacha. Mwambwamwe. Wow. Very, very nice. How many rounds? Ah, okay.
Many rounds?
Two.
Only two.
Tunazunguka mara mbili hapo.
The offer we have, you get three
Wow. Very nice. Kupanda ngamia hivi ni bei rahisi sana. Wanakuwa wanatudanganya huku mahela mengi, ni sawa sawa na 6,000 za kibongo, 6,000. Lakini kuna mtu atakwambia ni milioni 110. Kwa 6,000 ngamia yuko ananipeleka napopataka. Very nice.
Now I'm in my hotel. Kuna vitu nitaongea hapa na najua kuna watu wanasema "Ah, Baba Levo ni mshamba na nini", maneno ni mengi. Sasa ukiachana sehemu ambayo nitaoga, nitaonyesha kitu kimoja, na hiki inabidi hoteli za nyumbani kwetu zijifunze kidogo. Tuache utoto kwa watu ambao wamelipa hela nyingi. Mtu akilipa hela nyingi inabidi mumuondolee utoto. Kuna kitu kinaitwa utoto, inabidi mkiondoe. Ngoja niwaonyeshe kitu hapa. Si kitandani hapa mnapoona, si kitanda hichi nimeshakiona hichi kitanda. Sasa kuna pale hapa kuna kasema ni ka digital kapo kama simu. Sasa hapa ndo nitawaonyesha kitu. Naomba nifute kamera kabisa ili uone kila kitu, tusidanganyane. Hapo. Unaona hapa? Hapa bana ni kitandani, kuna kitanda. Si kitanda hichi kwa pembeni hapa ndo ameweka ako kadude hapa Dubai. Dubai. Sasa hapa kuna sehemu za ndo ukibonyeza ni touch. Ukitaka kuzima taa unabonyeza hapo hapo. Sasa hivi sitaki mambo ya kuzima taa ni nataka kuwaonyesha kufungua pazia na kuzifunga kwanza.
Dubai, napapenda sana Dubai. Ukiangalia pazia pale sasa hivi, angalia pazia zangu hizo zimefungwa. Jana nilipokuja hapa na ushamba wangu nilitaka kuzifungua kwa kuzipanguza na mkono, kumbe kuna sehemu ya kubonyeza. Ngoja nibonyeze muone. Nabonyeza sehemu ya pazia, pazia ifunguke, ni hapa pazia. Nikibonyeza hapa pa, nakuja huku. Jamani, mimi nitakufa kifo kibaya sana. Hapa Dubai zinatakiwa zifunguke pazia, umeona? Na nikiamua kuzifunga narudi hapa hapa tena kwenye dunia ya Musa hapa, nabonyeza hapa hapa, zitajifunga. Huwezi kutoa hela alafu huwa unafungua pazia na kuzifunga, zinatakiwa zijifunge kutokana na hela. Sasa ngoja nirudi tena hapa, nazifungua tena. Unanijua mimi, yaani hapa nitawasumbua. Ngoja nifungue, si ni hapa kufungua pazia hapa. Ushamba utaniua jamani. Sasa nikajua labda kufungua pazia peke yake ndio unakuwa umemaliza dunia. Sasa kuna sehemu ya kufunga dirisha. Huwezi kutoa hela alafu ufunge dirisha eti kwa hela zako umetoa na bado uende ukafunga madirisha. Unarudi hapa hapa, kuna sehemu ya kufunga madirisha. Hii hapa, ngo, hii hapa. Dirisha hapa unabonyeza pap. Linatokea lijifunge lenyewe. Baba Levo, nisihamie Dubai mimi. Dirisha linatokea lijifunge mwenyewe, yaani dirisha liheshimu hela. Hizi hoteli zetu Bongo zinashindwa nini jamani? Kuweka kitu kama hicho, dirisha lijifunge lenyewe kama hivyo. Umeona mambo hayo? Jamani. Na ukiamua asubuhi kulifungua unakuja hapa tena kufungua dirisha. Nataka lifunguke ni hapa. Hapa. Pa. Huo shamba utanimaliza. Lakini unatakiwa kujua kwamba hoteli uliyokaa inabidi uiheshimu kwa sababu it's one of the biggest hotel. Ngoja nikazime taa kwanza ili uone. Ngoja nizime taa. Kuzima taa hapa. Zimezimika. Tunataka nizime zote. Na hiyo taa ina mishumaa izime. Tunazima kila kitu hapa. Pap. Giza. Ili tuende kwa tukaone nje. Hoteli nilofikia unaijua. Ukungu ni mwingi na ukungu nao Dubai wanasema kuna joto, bana kuna mvua zinanyesha. Kesho